Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kwenda kufanya tathmini ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Kaka Dossa, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu, niko poa, niko salama. Japo palikuwa na changamoto mbili tatu, lakini alhamdulillah kila kitu kiko sawa. Tumerejea vizuri Dar es Salaam. Baada ya hapo kila kitu kitaenda kama Mwenyezi Mungu anavyoratibu.
Ulizani itakuwa rahisi kiasi hivyo Simba kushinda goli 3 kwenye uwanja wa Ruangwa Lindi ambapo Young Africans alishinda goli 1?
Ukubwa, ubora, uzoefu, Simba alistahiki kushinda zaidi ya goli 3. Simba alistahiki kushinda zaidi ya goli 5. So far nawapongeza Simba kwa kushinda mchezo wa leo, lakini vile vile pia nawapongeza Namungo kwa kujitahidi na wao kuzuia idadi kubwa magoli siwapati. Hakuna namna, unapocheza na Simba ni lazima ujue unacheza na timu kubwa, ni lazima ujue unacheza na timu ambayo imeshatengeneza historia kubwa kwenye bara la Afrika, lakini vile vile pia kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwalaumu Namungo, hakuna haja ya kulaumu kama kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ni lazima kila mtu aheshimu ukubwa wa Simba, ni lazima kila mtu aheshimu ubora aliokuwa nao Simba dhidi ya timu nyingine ambazo anazokutana nazo.
Libasse Gueye mechi mbili consistency amepata goli. Maneno yamekuwa mengi kuhusu performance yake. Yuko mchambuzi aliyesema ni vibaya kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye. Tuguse performance yake kwa ujumla, Dosa.
Na mimi pia naungana naye, ni vibaya kumfananisha Allan Okello na Libasse Gueye. Libasse Gueye atabaki kuwa Libasse Gueye, Allan Okello atabaki kuwa Allan Okello. Allan Okello ana mchango wake ndani ya Yanga, Libasse Gueye ana mchango wake ndani ya Simba. Lakini mmoja kati hawa ana mchango mkubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania. Mimi nampongeza Libasse kwa namna anavyoburudisha mpira, kwa namna anavyoisaidia Simba, lakini vile vile pia kuipushi ligi yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Unajua kama tungeipata wachezaji 5, 7, 10 kama kina Libasse Gueye, basi ligi yetu ingeondoka kwenye nafasi ya 5 ingekwenda hadi nafasi ya pili, ya 3. Kwa hiyo kuna haja kuyapongeza, lakini vile vile pia kuna haja ya kuangalia vilabu vingine vijikusanye, vijitafakari, vijitathmini, viende mbele zaidi kutafuta mchezaji ambaye kwangu mimi ana ubora alokuwa nao Libasse Gueye. Ana ubora alokuwa nao Libasse Gueye. Mimi naamini. Mimi kuliko sipendi sana kuitumia. Mimi namchukua yeye mwenyewe alivyo. Kwangu mimi ni mchezaji mkubwa, kwangu mimi ni mchezaji mzuri, na kwangu mimi naendelea kusema ni mchezaji ambaye anaweza akacheza ligi yoyote kwenye dunia. Ni mchezaji ambaye anaweza akacheza timu yoyote kwenye dunia. Kwa hiyo so far mimi nampenda na vile vile naendelea kumfuatilia na vile vile naendelea kumpongeza Libasse Gueye kwamba ni mchezaji mzuri.
Elie Mpanzu, umeliona goli lake, goli ambalo pengine hayafungwi mara nyingi kwenye soka la Tanzania.
Ni goli ambalo linahitaji jitihada binafsi, yes. Ni goli ambalo si mara chache sana kuonekana kwenye ligi, lakini vile vile ni goli ambalo linahitaji mchezaji mwenye uwezo. Kwa hiyo to me nampongeza Elie Mpanzu kwa namna anavyoendelea kupambana, kwa namna anavyoendelea kuimarika day after day, na naona kabisa ni mchezaji ambaye pia atakwenda kuingiza chachu kwenye ligi, kwenye mechi ujao dhidi ya watani zao. Kwa hiyo wao wanajua namna ya kumzungumzia sana Elie Mpanzu, lakini mimi leo nimemuona ni mchezaji ambaye anaendelea kuimarika na anaendelea kuisaidia zaidi timu yake ya Simba Sports Club.
Ukiachilia hilo Dossa, mjini kuna sakata kubwa likimuhusu mchambuzi wa soka Wilson Oruma, Young Africans wakidai yale anayoyafanya ni kuwadhalilisha wao, na wako baadhi yao wameandika maandiko kwamba afukuzwe kazi na sheria ifuate mkondo wake. Pia watu wametolea comparison dhidi ya Ibrahim Ambokile anachokifanya kwa Simba Sports Club. Young Africans hamkufanya sawa. Simba mbona hawakutoka kumshtaki Ibrahim Ambokile?
Kila klabu ina malengo yake na kila klabu ina misingi yake na taratibu zake. Kwa hiyo sisi tunaamini mzee wa Jambia Wilson Oruma ametukosea, lakini mimi naamini pia hata klabu ya Simba inaamini kuna baadhi ya wachambuzi pia wanawakosea sana. Kwa hiyo utofauti ni kwamba Yanga imeamua kutoka hadharani na Simba nao pia wameamua kufanya kukaa kimya. Lakini kuna la kujifunza kwa Wilson Oruma.
Sijui nimzungumziaje,
Hivyo hivyo ambavyo unataka
lakini itoshe tu kusema kwamba kila mtu aangalie sana maslahi yake. Kila mtu ajue ni namna gani atailinda brand yake na namna gani atailinda brand ya mwenzake. Wachambuzi wa timu zetu hizi, mimi nilishawahi kusema hakuna timu ambayo haina mchambuzi. Hakuna mchambuzi ambaye hana timu. Anachokifanya Wilson Oruma sote tunatambua. Asilimia kubwa yupo kwenye uhalisia wa mpira wa miguu, lakini sometimes anabaki kuwa kama shabiki wa timu fulani. Lakini wapo pia kuna baadhi ya wachambuzi wa redio kubwa nao wanafanya mapenzi yao kwa ajili ya timu fulani. Kwa hiyo mimi ni upongeze uongozi, kama tunaona Wilson Oruma ametukosea zaidi, basi twende mbele tukamshtaki, ataitwa na ataendelea kujibu mashtaka yake. Lakini kesi ya mpira wa miguu lazima ipelekwe kasi. Je, ni sahihi sisi kumpeleka Wilson Oruma kasi? Kama si sahihi, ni vema tu tukaachana naye tukaendelea na maisha ya jenge. Ni vizuri tu tukaambiana kwa namna moja ama nyingine, lakini kuliko tukavuka mipaka tukaamua kwenda kumshtaki Wilson kwenye mahakama ya kasi, kwa sababu kwangu mimi naona ni mtu ambaye hajafika level za kupelekwa mpaka kasi na taasisi kubwa kama Yanga. Kwa hiyo kuna namna uongozi wa kukaa zaidi kujitafakari katika hili. Kwangu mimi naliona ni jambo tu la kawaida.
Dosa Selemani Mwalimu performance yake wadau wanahusisha namna ambavyo pia alienda kuiangalia mechi ya Yanga kabla ya kwenda kwenye performance. Ilikuwa sawa kwa hasimu wa Young Africans Selemani Mwalimu kwenda kushuhudia mechi ya Young Africans kwa mpira wa kibongo?
Selemani Mwalimu ni professional player, ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji ambaye mimi nasema anaweza akacheza timu yote kwenye ligi yetu. Kama aliweza kucheza Wydad Casablanca, kama aliweza kucheza FIFA World Cup iliyofanyika kule Marekani, naendelea kusema ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji bora. Kama kuna mtu anaamini kitendo alichokifanya Selemani Mwalimu ni cha kishamba, basi ushamba huu ulifanywa na Stephane Aziz Ki. Ushamba huu ulifanywa na Pacome Zouzoua, kwa sababu misimu iliyopita Stephane Aziz Ki alikuwa anafunga safari na kwenda KMC kumwangalia Jean Charles Ahoua. Alikwenda kuangalia wachezaji wakubwa ambao walikuwa wanacheza ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi naona Selemani Mwalimu alichokifanya ni mantiki ya mpira wa miguu, na alichofanya ni kwa ajili ya kuisoma klabu ambayo atakwenda kukutana nayo tarehe 3. Kwa hiyo kama kuna mtu anatengeneza mijadala kwamba ile jambo lilikuwa ni la kishamba, mimi nitakuwa tofauti naye. Mimi naamini alichokifanya yeye ni wachezaji wakubwa duniani wanafanya kwenda kuziangalia wapinzani wao wanapocheza mpira.
Ya kile ambacho kimetokea kwenda katika uwanja wa KMC. Tuambie kwanza, wana haki kulalamika wana Simba?
Kwa alichokicheza leo, mimi binafsi naamini kwamba football ni mchezo ambao leo mchezaji anaweza akakuofa kitu kikubwa, kesho akakuofa kitu cha kawaida, kesho tena akakuofa kitu kibaya. Mimi sikumuona kiwango kibaya alichokuwa nacho Selemani Mwalimu. Inawezekana tu mechi imeamua kumkataa, lakini bado naendelea kusema ukimuondoa Mbwana Samatta kwenye ligi yetu ya Tanzania hakuna mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi ile kama Selemani Mwalimu. Kwa hiyo kama kuna mtu anamchukulia yeye anavyomchukulia, kama kuna mtu anaamini ameshuka kiwango, kama kuna mtu anaamua kusema kwamba anacheza kwa hofu kwa sababu juzi alikuwepo KMC, kwangu mimi nitakuwa tofauti nao. Mimi naamini Selemani Mwalimu akili yake najua iko tarehe 3, na ili apate jina zaidi na ili akue zaidi ni lazima ahakikishe mechi ya tarehe 3 ana angalau anacheza vizuri au anakwenda kuscore goli kwenye mechi ya dabi. Kwa hiyo kuna namna Selemani Mwalimu kujilinda, kuna namna Selemani Mwalimu kujitafakari, ila naamini Selemani Mwalimu leo hakucheza vibaya. Naamini akili yake iko tarehe 3 na naamini tarehe 3 Selemani Mwalimu atakwenda kuwa surprise wa Tanzania.
Wanasema mechi za Yanga huwa zinanunuliwa kwa mujibu wa mchambuzi Wilson Oruma. Tuamini kwamba na Simba wananunua mechi kwa sababu ametoka na kusema ya kwamba haelewi, ameshindwa hata kuichambua mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City. Yanga wanasema ataenda kutoa ushahidi huko mbeleni. Tuambie Wilson Oruma, mashabiki wa Simba wanasema anautetea mpira wa Tanzania.
Mimi najua kwamba haya mambo yanatokea pande zote mbili. Kuna mwaka Simba alishai kumfunga Coastal Union goli 7. Sisi tukasema Simba amenunua. Na kuna mwaka sisi tushai kumfunga Simba Coast goli 8. Na watu wa Simba wakasema sisi tunafanyaje? Tunanunua. Mimi naamini ajenda alizungumzia Wilson Oruma ameizungumzia kishabiki zaidi kuliko kiuchambuzi. Kwa hiyo kama kuna mtu amelichukulia serious kabisa, anaweza akajiumiza fikra. Lakini watu wanapaswa kwamba wachambuzi wa vilabu vyetu, wachambuzi wa nchi zetu hawafanyi kazi kupitia tasnia waliokuwa nao, wanafanya kazi kupitia mapenzi ya timu zao. Kwa hiyo alichokifanya Wilson Oruma kakifanya kwa ajili ya mapenzi ya timu yake kuliko mapenzi ya tasnia aliyokuwa nayo.
Wewe unaamini kwamba hakupaswa kuongea kile alichokiongea?
Binafsi sikubaliane naye kwa sababu unaposema kwamba leo tumenunua, sisi tumenunua, kwa hiyo kuna namna na nyinyi siku mtashinda goli nyingi, kuna namna na nyinyi siku mtapoteza goli nyingi. Je, tutasema mmeuza au na nyinyi mtasema mnanunua? Wilson Oruma mimi ningemkubali zaidi angesema ile mechi ya tarehe 5 ambayo Simba alipoteza goli 5, angetoa tu tafsiri ya uchambuzi, Simba alinunua ama Simba aliuza ile mechi. Kwa hiyo kama alishindwa kutoa tathmini siku ile, mimi bado naamini tukio la juzi alilosema Wilson Oruma kwangu mimi haliko kwenye kimkakati zaidi.
Shukrani.
Asante.
Hivyo vibetri vimeisha chaji? Hamna nilichopata.
Unaonaje Ansi?